Wala yadhika, nimesema na wala haitokuwa finyu Rasulallah, manake ya Rasulallah, sawa eh? Tunakadiria ya unida eh? Walan yadhika Rasulallah, na wala haitokuwa finyu ewe mjumbe wa Mungu, jahuka bi, daraja yako kwangu, idhal karimu, pale Mwenyezi Mungu mkarimu, tajalla, atakapodhihiri, bismi muntakimi, kwa jina la mwenye kuadhibu. Angalia watu walikuwa wanajua kucheza na maneno ya Kiarabu huku, idhal karimu tajalla bismi muntakim, pale atadhihiri tu Mwenyezi Mungu kwa jina la Muntakim, lakini yeye ni nani bado? Ni karimu tu, tukufu, mkarimu, mwenye huruma tele, sawa eh? Lakini siku ile atakuja ndio maana kuna nuska zingine badala ya tajalla ina tahalla. Kuna sifa tu tahalli na sifa tu tajalli. Kuna sifa ya tahalli na tajalli. Mnajua tofauti yake eh? Sifa tu tajalli ni ile iliyomkuta Musa au Ibrahimu yule alimwambia Mwenyezi Mungu, arini kaifa tuhiyil mauta. Ibrahimu, arini kaifa tuhiyil mauta, alisema Ibrahimu eh? Akamwambia tufanyaje? Awalam tumin, liyatma'inna qalbi, akamwambiaje? Mimi nataka ile walamma tajalla rabbuhu ila aljabali ja'alahu dakka wa kharra. Namtaka huyu. Yule alikuwa ni Musa eh? Sasa alikuwa ni Musa yule. Tumeelewana eh? Walamma tajalla ilikuwa kisa chake nini? Na yeye alitaka kumuona Mungu. Alitaka kumuona eh? Ile kule tuhiyil mauta. Yule Ibrahimu. Ibrahimu ndo tuhiyil mauta. Musa kisa chake kumuona Mungu. Akamwambia lan tarani rabbi ja'al unzur ilaika. Akamwambia lan tarani, huwezi kuniona, lakini unzur ila aljabal, unzur, litizame aljabali, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, likitulia sehemu yake ili jabali utaniona. Musa, msalimu Mtume Muhammad. Yule nani? Musa. Upo? Litizame jabali, huwezi kuniona, lakini litizame ili jabali. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, likitulia ili sehemu yake likijiweza, utaniona. Kwa hiyo Musa akakaa attention, yandhuru ila aljabal la'allahu yara rabbahu, huenda akamuona Mola wake. Kakaa namna hii. Mwenyezi Mungu ndo anasema falamma tajalla rabbuhu ila aljabali, alipolijalalikia, Mungu alipolidhihirikia lile jabali katika sifa yake ya ujalali ile ilivyo ile, likafanyaje? Jalahu daka, lilipasuka jabali, lilishindwa jalali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kama Mungu aliwekea mguu kama watu wanavyosema. Yani jabali tu. Kaambia unamjua Mungu wewe hivyo alivyo. Jabali likapasuka. Fakharra Musa saikana, akaanguka na mwenye akasema tubtu alana, nimekoma. Sasa ile ndio inaitwa sifa tu tajalli. Haji mtu haji, lakini anakujalalikia. Mfano mzuri kwako wewe, sijui tutoe mfano wangu kwako Hebu fikiria sijaja na sasa unasikia viatu cha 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 nakuja mimi, unakuwa na hali zipi?
Wakati watu wanaswali nipo juu. Wakati watu wanaswali na mimi nipo juu.
Wanaingia
Ehe, ukaisije?
ile hali na ajabu.
Si imeeleweka vizuri? Tutoe mfano wa wewe na mimi tu, sababu si ndio shehe wako bwana?
Ndio.
Umekaa huko uko peke yako hivi au mko peke yenu mnaongea ongea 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 ongea, halafu ukasikia gari inasema, unakuwaje hapa? Ile ndio tajalli ile. Tumeelewa ne? Kwamba kafika. Wewe unakuwa yule yule kabla kusikia gari ikizimwa. Kitu gani kilichokubadilisha? Tajalli. Na mfano wangu wanaotoaga watu kwa hapa watu wa Maulidi.
Tajalli hakika kulia.
Inatajwa kule katika Qur'ani kule. Katika Barazanji kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si sema qiyamu, tunasema ziko sifa zote mbili pale. Sifa tutajalli na sifa tu tahalli. Sawa? Kwa wenye macho pale tahalli inakuwa Mtume wakimuona kweli kaja. Umeelewa? Yale qulubul arifina laha tarahu ma la yara anadhirun. Kuna watu macho yao yanaona usivyoviona wewe. Kuna watu wana macho ya moyo, hata kama vipofu wakiona wao, na wanaona chochote kikubwa kwa kidogo, kitukufu kwa kibaya. Hao wengine wao wakati wote tupo katika tahali tu, lakini kuna wengine akina sisi ni ile tajalli. Kuna watu pale inaposimama kiyama, ya Nabii salamu alaika, wanamuona kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kweli. Lakini kuna akina sisi tunapata tajalli, unamuwaza huyo Mtume hivyo alivyo na majuba yake na uzuri wake na urahimu wake, takshairu aljuluda yani. Msalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo tajalli ndio ile alosema na Bwana Jafar al-Barzanji katika Allahumma ya basit al-yadaini bil, akimsifu Mtume annahu awwalu man, mwisho kule. Nataka yale maneno yanapoanza, nyinyi si watu wa maulidi kila siku, basi yote niseme mimi Sheikh Bago.
Awwalu qabil tajalli min alhaqiqati.
Mwanzo hapo anasemaje? Aya, mnakosa faida kubwa leo na mnawakosesha watu wanaoangalia huko kupitia katika nini.
Allahumma salli wa sallim ala awwali qabil
Allahumma salli wa sallim ala awwali qabilin litajalli min alhaqiqati alkulliya.
litajalli.
Wewe kama kichwa chako cha panzi huwezi kuyaelewa maneno haya, sababu bado kichwa chako hakijaandaliwa kuyaelewa maneno haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo awwalu qabilin litajalli, wa kwanza kukabili sifa ya tajalli min alhaqiqati alkulliya, katika hakika ya ujumla. Hii habari zake zinaanzia tangu huko mwanzo kabisa huko, sawa? Watu wakimdhihirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimtashkhis Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo yao yakapita. Kaanzia Adam alayhi salam alivyoharibu, alivyokuja kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu asamehewe, alipitia kwa nani? Ile hakika tutajalli min alhaqiqati kulli. Hakuwa hajawahi kumuona, lakini ile la ilaha illa Allah Muhammadu akamtashkhis, akamwambia Mwenyezi Mungu kwa huyu Muhammad ni sana. Umemwona wapi? Sasa nimeona hapo ulivyonifungua jicho langu tu mimi wakati umeniumba, nikatizama chini ya tendegu moja la arshi limeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu. Tumeelewana? Ile ndio tajalli. Alikuwa hakuwahi kumuona kwa macho mwanawe mwenyewe, lakini alimdhihirisha. Ndio inaitwa sifa tu tajalli. Sifa tu tahalli ni ile kushuka hisiyan. Kama hivi mimi na wewe tuna sifa tahali, unaniona leo nimevaa koti hili na nini, sawa. Lakini kuna wakati mimi sipo na wewe, lakini unaniona huko. Ile ndio inaitwa tajalli. Umeelewa vizuri? Sasa hapa kuna nusu nyingine inasema tahalli, maana ndio hiyo hiyo ya kinyume hicho, na hii tajalli maana ndio hiyo hiyo, tajalla maana ndio hiyo hiyo kwa hali yote, kumuona dhahir au kumuona hisia, kumuona maanawia.
Pale tunawaambia watu Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja katika kiamu, tuna maana hizo. Kuna wanaomuona tahalliyan na kuna wanamuona tajalliyan. Mmenieleweka? Mnaweza kuyasema hayo mbele za watu wakakueleweni? Basi hata wasipoelewa, kuelewa sio kitu. Mnaweza mkayasema mkajifahamisha hivyo eh? Kwa sababu kuna swali moja la kiuzushi, huyo au mitume kwani wako wangapi? Au mitume wako huku utakuta maulidi yako Magomeni, mengine yako Temeke, mengine yako Ilala, mengine yako Upanga, lakini mengine yako Hedaru. Tena yako Hedaru, mwingine yako Kongo huko. Sasa na wote wanasema ya Nabii salamu ala. Anakujaje mtume pale? Wewe anakuja tajallian. Sawa sawa, hapa sasa tunakaa mimi hapa tunamtaja, unamjua Nyerere, ukamvuta Nyerere hivyo alivyo, na mwingine yuko South Africa sasa hivi anamtaja Nyerere kwa sura ile ile, mwingine yuko Arabuni anamtaja Nyerere, aje Nyerere humo kwa sifa hiyo niliyoeleza. Mnanielewa wanangu? Eh? Amchukue mtu mmoja anatisha hivi kama Magufuli vile. Watu wamekutana Magufuli, watu wanakaa vizuri, wote wanakaa vizuri Magufuli. Na wakati huo Kongo anamtaja Magufuli. Wengine tumelala vizuri eh? Tajalli ile. Nyie mnamjua nyoka chatu? Nikaja hapa kusema nyoka huyo. Unafanyaje? Lakini kipindi hicho nakutajia wewe nyoka unakwenda mbio, na mwingine Unguja anawatajia wenziwe nyoka nao wanakwenda mbio. Sasa nyoka hao kwanga. Sawa? Sijui mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna tahali na tajalli, zote ni auswaf. Ukiwa mtu wa kukubali kuelewa unaelewa. Kwa hiyo walan yadhika rasulallahi jahuka bi